Ande. Tinkanda mananganda maiya nkanda malokande siriwayo. Wakati la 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 le la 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 le. Wakati la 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 le la la kirinye. Wakati mukoyo la le la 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 le. Wakati la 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 kirinya. Wakati la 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 le la la kirinye. Nkanda mananganda maiya chanda malokande siriwayo. Wakati la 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 le la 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 le. Wakati la li la le la li baene. Wakati bani vitwe la li kirinye. Wakati bani vitwe la li metwe. Wakati la li la le karimuzukie. Wakati situ mware sute mware. Ati nganda mana nganda maiya e chanda malokande siriwayo. Wakati la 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 le mukoyo lale. Wakati mukoyo lale musambu lale. Wakati nini wangwe mware konwe. Wakati bayani vitwe lali metwe. Wakati bayani vitwe lali metwe. Wakati lali lale lali kirinye. Tinganda mananganda maiya chanda malokande siriwayo. Wakati lali lale bayani lale. Wakati lali lale lali metwe. Wakati suti mware sute mware. Wakati suti mware te mware kaye. Wakati la la la.
Bibi, nakuletea zawadi yako. Asante. Hiki ni kipindi cha Zamadamu kikukujia kutoka milima ya kale kabisa ya Kolo Kondoa Irangi, ambayo kuna michoro ya kale iliyochorwa na wawindaji wa kale kabila la Wasandawe yapata miaka 40,000 iliyopita hapa duniani. Usikose kutazama kipindi hiki cha Zamadamu kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio ya kipindi hiki ni kila Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC1, na Kondoa nzuri na milima yake utaiona.
Zamadamu.
Ni kipindi cha Zamadamu nikiwa katika mzimu wa Mungumi kutoka milima ya Kolo, ambapo nipo katika eneo la urithi wa dunia. Hapa ndipo inapopatikana ile michoro ya kale kabisa iliyochorwa na wanadamu wa kale yapata miaka 40,000 iliyopita. Ilichorwa na kabila la Wasandawe wanaopatikana katika wilaya hii ya Kondoa. Na michoro hii ndio michoro namba 1 katika bara la Afrika kwa mikuwa na michoro yenye kupendeza kabisa ama yenye kuonekana vizuri kabisa. Kipindi kilichopita niliweza kuonesha michoro ya B3 inafahamika hivyo, sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Zamadamu, na leo hii nakuletea sehemu ya pili. Sehemu hii ya pili tunaenda kukuonyesha michoro pamoja na matambiko ya Warangi. Warangi wana matambiko yao, na hii ndio sababu kubwa ilisababisha shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO kuichagua michoro hii kuwa ni urithi wa dunia, yaani matambiko. Na tutapanda na ngoma hii ya matambiko.
kwenda kukuonesha matambiko yanavyofanyika ya Warangi. Mimi naitwa Zamadamu.
Bim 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 bim. Mama ya. Uwingalunga. Bim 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 bim. Bim bim jolly. Wai yanumi. Bobira mungo yangomi. Endina mumbu mugake. Gomi mangazi mugake. Bim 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 bim.
Zamadam,
La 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 la. Wakati lali lale lali baene. Wakati bani bitwe lali kirinye. Wakati bani bitwe lali metwe. Wakati lali lale karimuzukie. Wakati situ mwale sute mwale. Ati nganda mana nganda mai ae chanda madokande seriwayo. Wakati lala lale mukoyo lale. Wakati mukoyo lale musambu lale. Wakati nini wangwe mware kunwe. Wakati bayani bitwe lali metwe. Wakati bayani bitwe lali metwe. Wakati lali lale lali.
Mtazamaji, kipindi cha Zamadamu kimekufikisha juu kabisa ya milima hii ya Kolo ambayo ni urithi wa dunia. Kama unavyoona tuko juu kabisa ya mlima na chini kuna bonde kubwa kabisa. Na hapa ni kituo cha mapumziko ambapo unapokwenda unapokwea mlima huu, ni mlima kidogo mrefu na michoro iko juu zaidi. Kwa hiyo lazima watalii wanapofika mahala hapa hupata kupumzika na kupata vinywaji pengine, na pengine kama kuna ngoma burudani fulani fulani basi zinakuwa zinafanyika. Tupo kwenye kilele cha hatua, kama sehemu ya pili ya kupumzika sasa kutoka chini tulikoanzia huko kupanda mlima huu kwa lengo la kwenda kutalii katika eneo hilo ambalo ni urithi wa dunia katika michoro hiyo ya miambani ambayo inaaminika kwamba ilichorwa na watu wa kale ambao ni kabila la Wasandawe yapata miaka 40,000 iliyopita. Na matambiko ni jadi katika eneo hili. Toka zama za kale matambiko yalikuwa yanazingatiwa na makabila yanayopatikana huku, na ndio maana ngoma hii ya Kirangi inatumbuiza hapa kwenda kwa lengo la kwenda kufanya matambiko yaliyo mazuri tu, na ni mila za Mwafrika.
Yeah, lala tutu. Wiba wiba rumu babu wako fusera mware. Iyo sambulale lala tu. Here. Ati yasina chachwa nangiwana. Ati muchala umwe muchala jidangwe.
Mtazamaji, ngoma hii inayopigwa hivi sasa ni kuamsha mizimu ambayo tunakwenda huko waweze kuamka na waweze kutukaribisha bila kupata kudhurika. Na tumepewa masharti kwamba unapoona kitu chochote cha kutisha hakuna kukisema isipokuwa unyamaze tu, kwa sababu unaweza ukapotea moja kwa moja katika msitu huu wa mlima.
Nana umwe anare na wibaru. Wibalala komi lala jangunga. Wisawe sambu. Ya. Tuka. Wisambula.
Hiki ni kipindi cha Zamadamu kikukujia kutoka milima ya kale kabisa ya Kolo Kondoa Irangi, ambayo kuna michoro ya kale iliyochorwa na wawindaji wa kale kabila la Wasandawe yapata miaka 40,000 iliyopita hapa duniani. Usikose kutazama kipindi hiki cha Zamadamu kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio ya kipindi hiki ni kila Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC1, na Kondoa nzuri na milima yake utaiona.
Zamadam.
Yaani hiki kipeyo kwa Warangi tunaita irongo. Kwa hiyo linakaa hapa, yaani udongo.
Yaani udongo.
Tukifika pale tunaweka hiki kiti kumkalisha mwali wetu, kumshikisha uganga. Tunakaa pale, ina maana uganga ni kuomba mizimu pale watukubalie shughuli ile atakaenda kufanya, shughuli ile ifanyike vizuri pale tunapokwenda kuomba. Yaani pale tunaomba kwa maombi mbalimbali, huzai unaomba pale, uganga unaomba pale, labda kazi yako inakuendea vibaya unaomba pale. Sasa ukishafika hiki kiti unaweka, ukishaweka chini yule mwali anakalia. Akishakalia huyu tunamchukua huyu kuku. Huyu kuku tunamsogeza hapa karibu na mwali. Mwali akishakaa pale basi tunanyonyoa kidogo manyoya yake tunaweka kichwani, na hii kipeyu na huu udongo wake tunampaka usoni. Baadaye tukishamaliza tunaanza sasa kumwimbia, tunaomba kwa nyimbo pale kwenye pango. Hasa hapo tunaomba kina babu na bibi, tunaomba tupokeeni, tumefika hapa tunaomba maombezi yetu mtupokelee. Kwa hiyo tukimaliza pale hiki kipeyu, udongo huu tunaanza kutambika kwa kushika namna hii, unaanza kumwaga ule udongo, lakini haturuhusi kumwaga eneo la michoro.
Haya, kuna kibuyu hapo.
Hiki kibuyu hiki kinakaa, Warangi wanaita mperera.
Perera.
Yaani ni togo kwa Kiswahili, mperera. Ha, empera unakunywa, unaanza kuomba sasa. Unamwaga shwa, huku unapita hivi shwa.
Kibuyu.
Kibuyu hiki ni kibuyu, ukiona hivi ni aina ya mwanamke, namuomba mwanamke. Kuna kibuyu kingine hapa ni aina ya mwanaume. Kwa hiyo ni maombezi ile mizimu yote ya kiume na wa kike. Kwa hiyo lazima uwaombe wote kwa kutamka kwa wimbo. Hapo na kama hivi tulivyoimba hoyo, ina maana unamwambia hodi. Ukifika pale unaanza karingalusayo, unaimba pale. Ukishamaliza cheru chene cha mpongo, ina maana ni huyu kuku mweupe, inamaanisha kwamba tumefika kuwasalimia na kamnyama ketu kadogo, mtupokee hapa. Ndo maana yake hiyo.
Na kile kunaona kuna mumbu ka kibuyu kidogo hiki kama cha
Hiki kibuyu kidogo hiki ni mpera zile sasa za kumwaga eneo lile, ni kama chakula unawaachia pale eneo lile kwenye michoro. Ndio.
na majani hili la no.
Hili jani ni ishara ya kusema hodi.
Kwamba ni kukabidhiwa nia ya amani. Hili jani ni nia ya amani kwamba tumefika sisi ndio hawa, ina maana ni tawi hili ni kama asili ya kwetu ni amani. Tunaita tova.
Na hakuna labda kuja kuomba mambo mabaya, labda kumwombea mtu apate kudhurika hivi labda?
Kwa kweli kwa kuzurika hapana, sisi hapa tunakuja kuomba maombezi mazuri tu. Yaani tujaliwe yale mazuri. Labda yawezekana nilikuwa sifanikishi, basi naomba nifanikishe.
Na hujawahi kusikia watu wanakuja kuomba labda ni mtu adhurike, labda ni mroge fulani hivi?
Hapana, kwa kweli hilo hapana. Na hata ukifika kwa nia hiyo unaweza ukapigwa hata vibao ukajikuta unaondoka bila kujijua.
Mtazamaji wangu, tunaendelea na kipindi kizuri cha Zamadamu nikiwa katika kilinge cha watu wa kale cha michoro ya miambani ya Kolo Kondoa, eneo la urithi wa dunia. Hapa ninaye mtaalamu kutoka idara ya mambo ya kale, Wizara ya Maliasili na Utalii, atajitambulisha kwenu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina mimi naitwa Emmanuel Bwasiri. Nafanya kazi Wizara ya Maliasili na Utalii, kitengo cha mambo ya kale. Na pia nimesoma juu ya uhifadhi wa hii michoro ya miambani.
Haya, tupo katika eneo husika la michoro ya miambani kwenye kilele kabisa cha mlima huu ambapo tunaambiwa ndio kunaitwa B1 ama kwenye mzimu wa nani ule?
Ungumi wa Koro.
Ungumi wa Kolo. Sasa hebu tuelezee hatua ya kwanza ya michoro hii. Nani aligundua saiti hii kwa mara ya kwanza kabisa na ilikuwaje kuwaje mpaka akagundua saiti hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Michoro hii imegunduliwa kwanza na wenyeji wa Kondoa waliokuwa wanaishi katika maeneo haya. Sasa kumekuwepo na upotoshaji unaofanywa na wale watafiti wa mwanzo ambao wao wanaamini kuwa michoro hii imekuja kugunduliwa na wazungu. Si kweli, kwa sababu wananchi wa Kondoa ambao yawezekana ni kutoka either Koro au vijiji vingine vilivyo karibu na hapa, wamekuwepo katika maeneo haya hata kabla ya wazungu na wameijua hii michoro hata kabla ya wazungu. Kilichotokea ni kwamba wao hawakuweza kuweka hii michoro katika maandishi. Kwa hiyo wazungu walipokuja wakaiweka kwenye maandishi, tukasema kwamba wao ndio wamegundua. Hapana, hilo nasema si kweli. Sasa tukifata kwa utafiti ulioweka hii michoro katika maandishi na nadiriki kusema kwamba mgunduzi wa kwanza alikuwa Meriliki. Huyu alikuwa ni Mwingereza ambaye alikuwa anafanya kazi zake katika East Africa, ikiwemo hasa hasa Kenya, lakini pia alifanya kazi kubwa sana Tanzania, ikiwemo Kondoa, Olduvai na sehemu nyingine za Serengeti. Sasa katika utafiti wake yeye alikuja huku akiwa na nia kubwa ya kurekodi michoro yote. Mwaka 1951 alitembelea eneo la Koro, na saiti ya kwanza kuitembelea ni saiti hii ya Mungumi wa Koro. Na alipofika alikuwa ni mtu muungwana. Alikutana na wazee wa Koro akawaambia kwamba nataka munionyeshe ilipo michoro. Walipomuonyesha walimpa masharti, na sharti walilomwambia la kwanza ni kwamba kabla hujaenda kufanya kazi yako yoyote, tunaomba ufanye matambiko ili mizimu ikuruhusu ufanye pale kazi. Basi yule mtafiti hakuwa na makuu, alikubali na akatoa mbuzi akawapa wenyeji, wakafanya matambiko, akaruhusiwa kuja kufanya utafiti wake hapa. Na kazi kubwa aliyoifanya ni kurekodi hii michoro, na rekodi yake haijawahi kufanywa na mtu yoyote mpaka leo ninavyoongea hivi. Sasa tatizo lililojitokeza katika michoro hii kuwa yule mtafiti alikuwa anakaa Kenya. Kwa hiyo alichukua ile michoro, ile rekodi aliyoifanya akaipeleka Kenya kwenye museum, kwenye makumbusho ya Nairobi ya Kenya. Sasa jukumu linalotupasa sisi kama wahifadhi kupitia idara ya mambo ya kale ni kuhakikisha kuwa ile michoro tunairudisha kwetu, kwa sababu ni mali yetu sisi. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema mgunduzi sasa wa kwanza, mtafiti ni Meriliki.
Lakini wa kwanza ni Warangi ndio waligundua na Wasandawe, yeye atakuwa wa pili.
Yes, na ndio maana nimekuambia wa kwanza kabisa ni wenyeji wa Kondoa. Wao hawakuiweka kwenye maandishi. Sasa aliyeweka kwenye maandishi ambayo wao wanaita kuwa ni wa kwanza ndio Meriliki.
Haya, baada ya kutupa muhtasari huo wa Ugunduzi wa michoro hii ya Kolo Kondoa. Tuelezee upekee wa michoro hii ukoje hasa ukilinganisha na michoro mingine kama vile kule Nyakateme, Kagera na sehemu zingine ambapo kunapatikana michoro inayofanana fanana kama hii. Hii hasa ina upekee gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ukiona kwa nini tunaipa upekee hii michoro ya Kondoa, ni ile maumbile ya watu wa zamani walivyotaka kutoa, kutuonyesha picha ya vitu walivyokuwa wavifanya. Hapa tunaona kuna picha ya watu. Angalia picha yenyewe, hawa ni watu. Angalia hii ni watu, hii ni mikono, huu mkono wa kwanza na huu mkono wa pili, alafu hiki ni kichwa. Huu ni pia ni mtu wa pili, huu ni mkono na hiki ni kichwa. Lakini hapa juu, hapa pia juu ya hapa pia kuna kitu kama cha mviringo, tunaweza kama ni jua hivi, kuna mtu juu yake, unaona. Halafu pia ukiangalia pale kwa juu kuna picha za watu watatu. Akiangalia vichwa vyao jinsi vilivyo ni kama watu wamesuka nywele. Picha hile ukitafuta dunia nzima huwezi ukapata picha ya mtu aliyechorwa mwenye kuonyesha umbile kama lile. Sasa hiyo ndiyo picha pekee inayoipa hii michoro mingine kujitofautisha na picha nyingine za miambani ambazo zinapatikana duniani. Sasa kulingana na hali kama hiyo, sasa michoro hii inakuwa na upekee wa aina yake. Na sasa tujaribu kuangalia pia kwa kifupi. Ukiangalia hii michoro pia utaona hapa pia kuna hii ambayo tunaweza kusema ni jua, alafu juu yake kuna watu. Sasa hapo pia inakuja kutuonyesha jamii mbalimbali ambazo ziliweza kuishi hapa. Hao watu wa mwanzo.
Naamini kwamba mtazamaji, nimeweza kukuelimisha vile vile kukuburudisha katika kipindi cha leo cha Zamadamu, ambapo nimeweza kutembelea michoro ya kale kabisa ya Kolo Kondoa Irangi, ambapo mwaka 2006 iliingizwa katika kitabu cha shirika la Umoja Mataifa UNESCO kuwa michoro hii ni urithi wa dunia, kutokana na kwamba michoro hii ina sifa kubwa mojawapo kwamba ni michoro ya pekee na namba moja katika bara la Afrika, na vile vile ni michoro ambayo mila na desturi za makabila mbalimbali ya wilaya hii ya Kondoa, wakiwemo Warangi, Wasandawe, Wafyomi, Waburunge na makabila na Wasi vile vile hufika mahali hapa kwa lengo la kufanya matambiko. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Zamadamu kutoka michoro ya miambani hapa Kondoa Irangi. Na wewe ukipata nafasi basi fika uweze kutembelea na kuburudika, na utaweza kukaa katika mwamba kama huu na ukatafakari mambo mazuri kabisa ya zamani za kale. Naitwa Zamadamu kutoka michoro ya miambani iliyopo Kolo Kondoa Irangi. Asante na kwaherini.